Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, naitwa Linus Tinabu, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukifundisha, na tuko katika kipindi cha yale mambo ambayo tulisema yanaliweka kanisa katika giza, yaani kanisa linakuwa gizani, sio kanisa kama lile la kwanza ambalo lilikuwa na nguvu ya Mungu, lilikuwa na jina na lilikuwa likipata matokeo likimwomba Mungu. Sasa limekuwa ni kanisa ambalo liko gizani, ambalo linapiga bra bra kama wanasiasa. Kwa hiyo sasa tukazungumza jambo la kwanza ambalo tulisema fungu la 10 ni sehemu ambayo inaliweka kanisa katika giza, japo watu wa kanisa wamelichukulia kama agizo kubwa la Mungu na kuliona ni neno la Mungu, lakini ni sehemu ambayo inaliweka kanisa gizani. Na jambo la pili tukasema ni ushirika wa meza ya Bwana. Watu wameshiriki hiyo mikate wakijua ni agizo na ni neno la Mungu, lakini ni sanamu ambayo tayari haileti utukufu wa Mungu. Kwa hiyo na lenyewe tukaona ni sehemu ambayo inaliweka kanisa gizani. Kwa hiyo leo tunasema na wewe katika jambo la tatu ambalo tena linaliweka kanisa katika giza. Jambo la tatu itasema na wewe juu ya habari ya ubatizo, batizo wa maji, yawe maji mengi au yawe maji madogo, maana yamekuwa ni malumbano sasa katika kanisa. Yapo makanisa ambayo yanatumia maji kidogo kama ubatizo, yapo makanisa wanadai maji mengi kama Kristo alivyobatizwa. Lakini sasa napenda niseme na wewe tupate uhalisia wa jambo hili la ubatizo wa maji katika nyakati hizi, kama ina maana yoyote, linasaidia kwa lolote au linaleta utukufu kwa Mungu. Basi nipende kusema na wewe tuangalie kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 ambapo Yohana mwenyewe alikuwa akibatiza. Tukisoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 3 na kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema hivi: wakati huo Yesu mstari wa 11, 3:11, Mathayo Mtakatifu. Yohana anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala stahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hapa tunamuona Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza, lakini wakati anabatiza watu wale anawaambia huu ni ubatizo wa toba, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Basi tutaruka mpaka mstari ule wa 13. Tutaruka mstari wa 12 tutaenda 13. Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Tunamuona Bwana Yesu anakuja kwa Yohana ambatize, lakini Yohana, Biblia inasema kwa sababu ana uono, ana ishara ya Mungu, naye anajua kwamba yeye anabatiza kwa toba, lakini kwamba ajaye nyuma yake ana nguvu kuliko yeye, atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo naye Yohana anatamani ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo anasema, anamwambia Yesu kwamba mimi nami nataka nibatizwe na wewe, nawe uache kwangu. Lakini Yesu anamwambia neno moja kwamba kubali hivi sasa. Na maana hii ni hivi sasa, yani akubali kwa muda huo, kwa maana ndiyo ipasavyo kutimiza haki yote. Kwa hiyo akambatiza. Lakini sasa upo ubatizo wa ahadi kwamba yeye anabatiza kwa ondoleo la dhambi, kwa toba, lakini upo ubatizo wa ahadi ambao kwamba Yesu ndiye mbatizaji. Baada ya ubatizo huu wa toba, basi tunaofuata ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndiyo maana tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa nini anawaambia kwamba kweli Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyie mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache? Kwa hiyo kuna ubatizo ambao baada ya kuwa umefanyika. Ndio maana Yesu anamwambia Yohana kwamba kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Kwa hiyo ule ubatizo ulikuwa ni wa toba. Sasa kwa hiyo baada ya kuwa watu wametubu dhambi zao, baada ya kuwa watu wamempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, hakuna haja tena ya kusema kwamba unambatiza kwa maji, maana ubatizo ule ulikuwa ni wa toba. Sasa leo hii kuna watu ambao wanakaa kanisani, amekubali kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini ameishi kanisani, alafu baadaye inaonekana ndipo anapoenda kubatizwa. Ubatizo unakuwa ni wa nini? Ubatizo huo wa maji unaashiria nini? Kwa maana ule ulikuwa ni toba. Yaani ni kama leo mtu anavyoongozwa sala ya toba kukubali uokovu, kukubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio uliokuwa ubatizo wa Yohana. Lakini sasa leo kanisa limeweka katika misingi mikubwa ya kiimani. Tena kuna makanisa mengine mtu anaweza akabatizwa hata mara 4 au mara 5, kwamba anaenda akianguka anarudi tena kwa ajili ya kuwa kubatizwa. Lakini ni ubatizo ambao hauna msingi wowote kwamba ni lazima mtu abatizwe kwa maji. Ndio maana tunawaona watu ambao Petro alienda kuhubiri kule kwa Kornelio. Baada ya kwenda aliwahubiria, lakini alivyomaliza kuwahubiria lile neno walivyolipokea, Biblia inasema wakajawa Roho Mtakatifu. Petro anasema hivi, nikalikumbuka neno lile ambalo Bwana alisema kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama nao watu wa mataifa wamempokea Roho Mtakatifu, mimi ni nani niweze kupinga kwamba labda nawapeleka kwenye maji tena wabatizwe? Maana ubatizo tunashuhudia kwamba Yesu alipobatizwa Roho Mtakatifu akamwijiria. Lakini sasa si ubatizo kwamba kuna mtu mwingine ambaye ataweza kupata ubatizo huo wa maji alafu Roho Mtakatifu akamwijiria. Labda tunaona watu ambao walipokea neno alafu wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna maana yoyote kwamba ni lazima ubatizo kwa maji ili umpokee Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukampokea Roho Mtakatifu bila kubatizwa kwa maji. Lakini hamna msingi wote kwamba asipobatizwa kwa maji aweze kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hamna maana yote. Na tuangalie sura Matendo ya Mitume sura ile ya 11 na ule mstari wa 15, Biblia inasema, ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi lilivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliyomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Kwa hiyo yeye anawahubiria Injili, lakini walivyosikia neno lile katika hali ya kupokea na toba kuingia ndani ya mioyo yao, basi wakawa wamepokea karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro anajiuliza, ni nani aweze kumpinga Mungu? Ndio maana alikumbuka neno lile kwamba neno la Bwana lilivyosema kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo sasa wale watu wanapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo sasa ikaonekana watu wale sasa, Petro anajiuliza, ni mimi nani nimpinge Mungu? Kwa maana niwarudishe majini. Maana wapo wengi ambao walibatizwa kwa maji lakini hawakupokea Roho Mtakatifu. Na walipokutana na Paulo anawauliza, mlishabatizwa? Wanasema ndio tulibatizwa. Anasema mlibatizwa kwa ubatizo gani? Anasema ubatizo wa Yohana. Anasema hapana, Yohana alibatiza ubatizo wa toba, lakini sasa inahitajika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikaonekana hauna maana yoyote, maana hakuna kitu walichokuwa wanakijua baada ya kuwa wamepokea ubatizo ule wa maji. Tukisoma Matendo ya Mitume, Matendo sura ile ya 19 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita Kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo walipoweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tazama watu wao. Watu wao walikuwa tayari wana ubatizo wa Yohana, walibatizwa kwa maji. Wale ambao walikuwa na mapokeo kama ya makanisa mengine ambao wameamini katika habari za kwamba ili awe Mkristo au mfuasi wa Kristo aliye sahihi kwamba awe amebatizwa kwenye maji. Sasa hawa wamekubali, wamebatizwa kwa maji, lakini hawajui habari za Kristo, hawajui habari hata za Roho Mtakatifu. Paulo anakutana nao, anawauliza, wanasema hatujui hata habari za kwamba kuna Roho Mtakatifu. Anasema mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akamwambia Yohana alibatiza kwa toba, lakini akiwaambia wamwamini yeye ajaye nyuma yake, ambaye ndiye Kristo, ambaye anabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waliposikia hayo wakaamini ndani ya mioyo yao kutokana na mafundisho, na Biblia inasema alipoomba juu yao kaweka mikono, basi Roho Mtakatifu akawashukia. Kwa hiyo sasa tunatazama umuhimu wa ubatizo wa maji, kwamba ni dhahiri kabisa kwamba ulikuwa ni udhihirisho, sauti iliyotoka nyikani, watu waweze kutubu wamgeukie Kristo. Lakini baada ya hapo upo ubatizo real kabisa ambao Yesu Kristo aliuahidi, ule ambao anambatiza mtu yeye mwenyewe kwa Roho Mtakatifu, sio kwa maji. Maana wapo watu wengi wamejihesabia haki kwamba mimi ni mbatizwa, lakini kubatizwa kule hakusaidii chochote, kwa maana hakuleti badiliko ndani ya maisha yake. Ndio maana watu unakuta anabatizwa leo, kesho anaendelea na tabia zake alizonazo. Anabatizwa asubuhi, jioni yuko kwenye mambo yake ya tabia zake anazozijua. Kwa hiyo hauleti utukufu wote ule, tofauti na watu kujihesabia haki na kujiona kwamba wenyewe ni Wakristo halisi kwa sababu wamebatizwa kwa ubatizo huo maji. Ni kwamba wamebatizwa lakini hawana chochote, kama wale Paulo aliyekutana nao. Yaani wamebatizwa kwa maji lakini hawajui chochote katika habari za kiimani na habari za Kristo Yesu hawazijui. Ndio maana sasa leo tunao wabatizwa wengi ambao wanajihesabia haki kwa ubatizo wa maji, lakini katika swala zima la kiimani hawajui chochote wala hawana badiliko. Maana Biblia inasema kubatizwa ni kufa na Kristo alafu unafufuka naye. Sasa umefisha nini wewe katika habari za kuishi kwako? Maana hiyo ilikuwa ni ishara, ni kama sanamu. Yani hiyo ilikuwa ni ishara. Ubatizo wa maji ni sanamu kwamba umezamishwa alafu umefufuliwa ukiwa mpya. Sasa haisaidii chochote ukiwa kama hauna badiliko lolote. Ni kama ubatizo wa tohara. Ibrahim alipokea ubatizo wa tohara, ukaendelea ubatizo wa tohara mpaka Yesu anakuja, alimekuta watu wanabatizwa kwa tohara, mpaka naye alitohariwa. Kristo naye alitairiwa. Lakini sasa tunaona Paulo jinsi anavyosema na Wagalatia kwamba kutairiwa, maana walishika kama pokeo Wayahudi wakijua kwamba ndio imani, lakini anasema kutairiwa na kutotairiwa hakusaidii chochote kama wewe si mshika sheria. Kwa maana wewe unajihesabia haki katika tohara, lakini haina maana yoyote ile. Haina maana yoyote ile. Wewe ukiwa mshika sheria, hata kama hujatairiwa ukawa ni mshika sheria, basi wewe katika imani umekubalika zaidi ya aliyetohariwa. Kwa hiyo nasi tunasema na wewe katika habari za ubatizo, wapo waliobatizwa lakini hawajui chochote. Hauna maana yoyote kama wewe sio mtembea katika sheria za Kristo Yesu. Maana huwezi kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utakaa mkavu pamoja na ubatizo wako maji. Unatoka leo unabatizwa, unarowekwa kwenye maji, unarudi tena unarowekwa kwenye maji. Ukikaa tena unasema eti nimetenda dhambi, unarudi unarowekwa tena, lakini haisaidii chochote.
Kwamba wewe utakuja upokee Roho Mtakatifu, kwa maana hamna badiliko. Lakini mtu hata kama hajabatizwa, ndio maana tunaona wakina Petro anahubiri watu, lakini kwa kupokea na badiliko lililoingia ndani ya miili yao linawapa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Wanapokea Roho Mtakatifu. Anasema kama umepokea karama ile ile ambayo tumeipokea sisi, basi mimi ni nani nimpinge Mungu kwamba nawarudisha kwenye maji? Maana walibatizwa kwa maji ili watengeneze toba, ili wangojee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa kama wamepokea, hata kama hawajaingizwa maji, ubatizo wa maji una maana gani? Wengine wamekinzana, wengine sasa wanasema kwamba watu kumbe walibatiza kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu na la Mwana. Wanasema ni lazima tubatize kwa jina la Yesu, kama Petro alivyosema kwamba tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Sasa yeye aliwaweka majini, aliye na ushuhuda kwamba mitume kama mshuhuda mzuri wa Roho, maana yeye ndiye mwakilishi au ndiye mshuhuda wa Roho Mtakatifu ni Mtume Paulo. Yeye ndiye anasema kwamba hana mapokeo yoyote yale, maana wengine yapo mambo mengine walitenda kama mapokeo. Ndio maana anakinzana na Kefa, anasema kwamba hili si la kiimani, bali ni la mapokeo, hili nataka uwatenge watu wa mataifa. Kwa hiyo kuna wengine ambao mitume walitenda kama mapokeo, lakini tuone mtu ambaye ni mshuhuda wa Roho Mtakatifu, maana mambo yake yeye aliongozwa na Roho yote aliyeyatenda. Maana anasema hakujifunza kwa mtu yeyote yule, bali mambo yote alipokea kwa Roho Mtakatifu. Paulo, Mtume Paulo ni nani ambaye alimweka katika maji kwamba anambatiza? Hakuna ubatizo aliyofanya wa maji. Kwa hiyo sasa nipende kusema na wewe kwamba ni mambo ambayo yamelifanya kanisa kuzoofu, kurudi nyuma, kuwa gizani, kwa kuzingatia mambo ambayo kimsingi hayana maana yoyote kwa wakati huu, kwa maana yapo maagano ambayo yaliisha. Kwa hiyo Yesu anasema kubali hivi sasa. Hilo neno lizingatie na ulifahamu kwamba anasema kubali hivi sasa ndivyo vitupasavyo kutimiza haki yote. Kuna mambo aliyafanya Yesu, lakini kimsingi yeye alizaliwa katika sheria, akaishi katika sheria, na sheria ilikuja kuishia msalabani. Pale anasema imekwisha. Yapo mambo mengi ambayo alitembea nayo, lakini akaishia msalabani. Ndio maana alisema imekwisha. Kwa hiyo yapo mambo mengi alitembea nayo, lakini kumbuka alikuwa katika agano bado la sheria. Sheria inaishia msalabani. Kwa hiyo mwana wa ufalme ni mambo mengi ambayo yamelifanya kanisa kuwa gizani. Angalia Paulo mtume anasema kwamba haya ni mafundisho manyonge. Tukiangalia kitabu cha Waibrania, Waibrania sura ya 6, nitaanzia mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili kuifikiria Kristo, kufikiria utimilifu. Tusiweke misingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani na wa mafundisho ya mabatizo na kuweka mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Anasema na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo Paulo anasema tukaze mwendo. Yaani yapo mafundisho ya kwanza ya kuwafundisha kama wale wachanga. Ndio maana anasema kazi kuziendea kazi zisizokuwa na misingi. Na anasema kwamba hizo za mabatizo, yani mafundisho ya mabatizo, mafundisho ya kufufuliwa wafu. Yani naanza kumfundisha mtu mkongwe katika imani, unafundisha habari za kufufuka wafu na hukumu ya milele, vitu ambavyo amesema kwamba yeye ataviandika mwenyewe moja kwa moja ndani ya mioyo yetu, kwamba kila mmoja atavifahamu. Kwa hiyo anasema ni mafundisho ya kwanza, yani manyonge, madhaifu. Kwa hiyo mabatizo. Kwa hiyo sasa mtu unakuta amekaa kanisani, alishaongozwa sala ya toba, akawa mshirika wa kanisa, tembea kanisani, baada ya mwaka mzima au na siku kadhaa ndipo anapoenda kupelekwa kubatizwa. Kuna maana gani? Maana kama aliongozwa sala ya toba ni sawa na ubatizo wa Yohana aliyowabatiza watu, kwamba ni toba, ni ubatizo wa toba. Sasa na mtu anapokubali kutubu kwamba amemgeukia Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hamna maana nyingine ya kwamba kuna hapa anaongojea ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana ule unapatikana katika mwenendo, kwamba mtu akitembea vizuri na imani, akatembea katika miiko ya imani, akatenda vyema kama impendezavyo Kristo, Anamvuvia Roho. Ndio maana alisema kaeni Yerusalemu, anawaambia wanafunzi mkae Yerusalemu kingoja ubatizo wa ahadi ile wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu akikaa katika imani na kuzingatia matendo yaliyo mema, sheria za Kristo kazitenda, basi anakuwa anangojea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wapo ambao walipokea Roho Mtakatifu bila kubatizwa kwa maji, lakini haiwezekani ukampokea Roho Mtakatifu bila kuwa na matendo mema, hata kama ukibatizwa kwa maji mara ngapi, haiwezekani. Kwamba mimi nabatizwa kwa maji nimpokee Roho Mtakatifu, haiwezekani. Bali mtu anaweza akatenda matendo mema, kazingatia sheria za Bwana kama hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu na hajabatizwa kwa maji, bali akampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni ubatizo ambao hauna mantiki yoyote katika habari za kiimani. Nipende kusema hilo kwako wewe, tapinga yawezekana, au utaona nami ni mkengeufu, lakini nikwambie kwamba haisaidii chochote. Mimi mwenyewe hapa sijabatizwa kwa ubatizo wa maji wa aina yoyote, lakini katika udhihirisho au mtu ambaye ana nguvu ya Roho Mtakatifu, basi hata mimi najishuhudia kwamba Mungu amenivuvia Roho, lakini si kwa ubatizo wa maji. Kwa hiyo hata ukipinga, ukiona kwamba si sawa, lakini mimi nimependa nikuambie hayo, niseme nawe katika elimu hii ili upate ufahamu. Uache kujihesabia haki kwa ubatizo wa maji, hauna maana yoyote ile, bali tafuteni Mungu upate ubatizo wa Roho Mtakatifu katika kutembea katika njia zake zilizo sahihi. Mungu akubariki mwana wa ufalme. Ni jambo la tatu ambalo linaleta ukengeufu katika imani. Kwa hiyo nilisema yapo mambo manne, basi nitaenda kusema lingine katika kipindi kinachofuata. Endelea kufuatilia, yapo mambo mengi tutajifunza ili tuweze kuwa na ufahamu, maana kanisa liko gizani, kanisa halina ushuhuda wowote, kanisa halina matokeo. Ndiyo maana hata wale wanaofanya biashara ya takataka, watu ambao wanalichafua kanisa, wanalichafua kwa sababu hakuna misingi yenye kuleta utukufu, yenye kuleta majibu. Maana ndio maana unaona kanisa la kwanza la mitume lilitembea katika njia ambazo zilifanya hata walioabudu miungu, hata wapunga pepo walikubali kwamba hao ni watumishi wa kweli wa Mungu. Lakini leo sasa kanisa liko halina matokeo. Ndio maana kila mmoja anayeibuka anafanya ya kwake, akijua kwamba hakuna mtu wa kudhihirisha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa ndiyo misingi ambayo tunatakiwa tuiweke ili kanisa lirudi katika misingi ya kuwa na matokeo yaliyo mazuri ili Kristo atukuzwe. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.